Wenzako wanaitaka lakini
mimi sitaki.
Ila nikwambie kitu. Leo utajua namaanisha nini miaka yote kukwambia hivi.
Leo?
Leo utaelewa. Usijali.
Nini?
Kijana, unapenda vya uvunguni. Chunga sana, utaliwa. Potea.
Mimi simwamini kabisa.
Ni kweli, maana ukoo wao nao ni hatari. Sijui itakuwaje.
Ngoja tuone.
Sawa.
Bele. Hivi umefanya nini? Wewe umefanya nini?
Mama,
Umefanya nini? Mama.
Hey, umefanyaje mwanangu?
Nani amefanya hivi? Umefanyaje?
Kazi yake kijana wa chifu.
Nani?
Ha? Mama. Sikiza. Hii sio sawa kabisa hii. Hii sio sawa. Mama, hii sio sawa kabisa. Sasa sikilizeni. Mimi kitu naenda kufanya. Nyesi mnamlea, nyesi mnamlea kengo zenu. Mimi sasa.
Jikaze. Pole pole mwanangu, pole. Kijana wa Hebu twende tumfuate.
Sawa.
Jana unajikuta unajua sana. Hmm? Poa. Eh?
Hey. Ingizeni ndani. Peleka ndani. Hakuna kuachiliwa wala kupewa chochote mpaka niseme.
Chifu, naomba umsamehe mwanangu.
Wewe ndio umemtuma, si ndio? Aje nifanyie fujo kwenye himaya yangu, si ndio?
Hapana.
Naona mnavuka mipaka. Anadharau.
Asamehewe. Mimi mbona mkuniombea msamaha?
Oh, mama. Karibu sana kwenye himaya ya mamangu.
Hapa asamehewi mtu, tawanyikeni.
Tawanyikeni.
Ewe mtalangu, leo rasmi binti chifu ameachana na vijakazi wake.
Safi sana. Safi sana Makaveli. Hivi taarifa wewe huwa unatoa wapi? Au huwa unapewa na wazee wa himaya nini?
Hapana, mimi nakukubali sana na nakupenda sana, na kama unataka nikuhakikishie, wewe ndio uliomuua Mcheketu, na nilikuona kwa macho yangu mawili.
Roki,
Fahamu mtaa.
hebu mpe zawadi yake.
Ndiyo, huyu kijana anatufaa sana.
Relute, nimesikia kila kitu mlichokuwa mnazungumza. Kumbe wewe ndio umemuua Mcheketu. Halafu nimeshajua kuwa wewe unautaka uchifu kwa lazima. Sasa basi, vita ulioianzisha utaimaliza. Mwana kulitafuta, mwana kulipata. Ngodoki,